Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is MamboMseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Willis, naweza nikasema kwamba saizi nyinyi mnasherekewa Afrika nzima inawasherekea kama kundi bora la Afrika. Na sasa hivi yani I'm so proud by the way. Nilifurahi by the way nilipokuwa pamoja Afrima Dallas. Nilifurahi kwamba baada ya kutoka kule mpaka mkaja hapa tena mkashinda tuzo nyingine. Yani kuthibitisha kwamba ile Afrima haikuwa ni bahati.
Haikuwa bahati.
Ilikuwa ati mmebahatisha, it was real kwamba you guys are the best group in Africa. Unajua sasa hivi pia hizi tuzo zimekuwa zikija huku sana. Kenya imekuwa ikifanya vizuri of late. Unafikiri ni kitu gani ambacho tunakifanya tofauti kama Wakenya na muziki wa Kenya?
Kitu ambacho tunafanya tofauti. Sauti Sol. Anyway, kusema kweli, naweza sema tu muziki ya Kenya inaendelea iki improve in terms of the industry na wale wasanii wapya ambao wamejitokeza keeps on getting better and better. Na kusema kweli pia kama Sauti Sol tumejikakamua sana kwa sababu we want more, we want more for ourselves. Na pia tukienda kwa hizo award ceremonies hatutaki kuwa tu sisi peke yetu. Tumechoka tukwenda huko na tunaona tu ni Sauti Sol peke yake. Unajua ukienda huko unaona wa Nigeria wamejaa, wamejazana huko, wase kutoka Ghana, West Africans tu wako huko, lakini unatupata East Africa, unaweza pata Kenya tu ni sisi peke yake. So we just want more. Na kwa hivyo sasa muziki ya Kenya naona inaendelea ikiimprove na kila it's getting better and better. These young kids are coming up. So I'm sure in the next year or so, as in we'll see more, much more awards na kanisa hilo.
Okay. Kitu ambacho naweza nikasema kwamba when a group wins an award kama hiyo hapo, inakuja na so many things, unajua eh? Since mkamate hizi tuzo Savara, unaweza ukasema kwamba what are the things ambazo mmehisi kwamba ni challenges zimekuja na pia zimekuja na faida fulani, ama mmepiga hatua gani kutokana na tuzo ambayo mlizipata?
Tuzo ni poa. Tuzo na tunashukuru sana Sauti Sol. Tunachukulia tuzo more importantly kwa sababu tuzo ni they are there just to encourage. Ni kama zinaweka levels, zinaonyesha kwamba watu wamekuwa wakiwork hard na wana deserve, as in if there's a difference, unajua. Lakini tuzo si main focus ya msanii ama sisi, because tuzo pia zinaweza kupatia unnecessary pressure. Tuzo zinaweza fanya uanze kufanya mziki tuzo instead of kufanya mziki kwa mafans wako.
Yes.
Uanze kufanya hata vile una release ngoma, vile unafanya vitu mingi, unapata unaweza kuwa una target tuzo. Sababu unapata uta release ngoma not at the right time, lakini ume release tu ngoma kwa sababu tuzo. So both positive and negative, tuzo zinafanya tuna work harder, tunafikiria mziki wetu utaenda wapi, na pia kujua mziki wetu umefika Amerika, mziki wetu umefika wapi, Ulaya ama wapi. Lakini pia on the other hand, pia tuzo they are not part of why we do this. So kumekuwa na changamoto kiasi, kuna pressure, unapata kuna pressure ya mafans ile, mbona hakuna tuzo zingine, ama mbona Sauti Sol anapewa tuzo peke yake? Lakini tuzo ziko tu, they're part of just encouraging us, but they're not part of what we exactly have to do.
Okay. Zimekuja pia na mafanikio. Najua kwamba kuna projects kadhaa ambazo tayari zishapikika.
Sana.
Najua kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo vitakuwa vinakuja.
Tuzo
Je, labda imewavutia baadhi ya watu kuwatafuta? Mshaitafuta labda na
sana. Tunatafutwa sana, hata tuzo zimeleta collab sana bros. Kama hata vile tulikuwa Dallas hivi tulimeet Sikwato Pedro. Na hiyo time after kumeet Sikwato ndio tukapata na SA, tukafanya ngoma, tukaenda tukashoot video Mozambique. So hizi awards pia zimeleta mafanikio mengi. Kuna ngoma tumefanya na Burna Boy kwa sababu ya tuzo, unaona, kwa sababu ya awards tumepatana naye. Kuna ngoma tumefanya na Vanessa Mdee. Kuna ngoma tumefanya na Pato Ranking. Kuna ngoma tumefanya na Adekunle Gold. Ngoma zinakuja. Davido ngoma imepikika moto kabisa inakuja.
Mpaka Davido.
Yes, Obio.
I say. Yani kuna majanga. Hayo tunaita majanga, mtungo anakuja. Stand by mseto kama kawaida, mambo mseto ya Radio Citizen mzazi, Sauti Sol in the house. Najua kwamba kuna mengi mtaka kujua kutoka kwao.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.